Dirisha la usajili linafungwa leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 5 dakika 59 usiku. Hivyo hii ni nafasi pekee kwa klabu ya Simba kukamilisha usajili wao. Elia Mpanzu amefuzu majaribio katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji, na ikumbukwe huyu ni kiungo wa AC Vita, lakini amegonga mwamba kujiunga na klabu hiyo kutokana na changamoto ya umri. Mpango wa KRC Genk ulikuwa ni kumsajili Elia Mpanzu ili aanze kuitumikia timu ya vijana chini ya miaka 23, lakini baadaye wakabaini ana umri wa miaka 23. Nyota huyo kabla ya kutimkia Ubelgiji alikwisha kamilisha makubaliano ya kujiunga na klabu ya Simba, ambapo Ubaya Ubwela au Wanamsimbazi walifikia makubaliano ya kuongeza dau kwa AC Vita. Kwa sasa basi, mtazamaji wa WEMU Online TV, baadhi ya mashabiki wa Ubaya Ubwela wanatoa maoni kwamba kama uwezekano upo wa kumrudia Elia Mpanzu, basi wachangamkie nafasi hiyo kabla dirisha lijafungwa kutokana na daraja la kiungo mshambuliaji huyo. Klabu ya Simba imekamilisha mazungumzo na mshambuliaji Lionel Ateba mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu ya USM Alger ya Algeria kujiunga na klabu ya Simba. Taarifa zinasema Lionel Ateba atatua nchini muda wowote kuanzia sasa ili kukamilisha dili la kujiunga na Ubaya Ubwela, likiwa ni pendekezo la kocha mkuu Fadlu Davids.